Mashamba makubwa kwa kimombo block farming, ukiwa maalum kwa ajili ya vijana wa kike na kiume, ukilenga kujenga kesho bora. Serikali imetenga fedha za kutosha kwa ajili ya mradi huu ambapo tayari bilioni 3 zimetolewa kwenye bajeti.
Tumeweka bilioni 3 na bajeti ya mwaka kesho tunaweka bilioni 10 kwenye huo mfuko. Tunawapa vijana walioko kwenye value chain ya kilimo. Kuna mtu kijijini analima, hahitaji kitu kingine, anahitaji kisima, tutamchimbia kisima. Kuna mtu analima anahitaji kusindika, tutampa mashine za kusindika.
Nimekusudia kwenye hili na sitavumilia Bashe na wenzio pale nitakapotoa fedha za wavuja jasho wa Tanzania ziende kwenye matumizi ya kilimo zikazalishe na pesa ile ikachezewa, sitavumilia.
Lakini hapa linatolewa ombi la kujengwa kwa barabara wilayani Chunya ili kuhakikisha panafikika kwa wakulima.
Kama utawaagiza TARURA ama mkoa wenyewe waweze kufungua hizo kilomita 82.5, na tumeshafanya hesabu ni shilingi bilioni 2.
Mkuu wa mkoa wa Mbeya huko hapa, mnapata pesa za kutosha kwenye TARURA za barabara. Naomba bajeti ya mwakani tenga hii pesa ikajenge hii barabara. Sitatoa mimi hazina, toweni huko kwenu.
Ndoto ya Tanzania kuilisha dunia inaendelea kutajwa kwenye tukio hili na inapewa ufafanuzi.
Tanzania tunao uwezo wa kuilisha dunia. Na tunaposema tutailisha dunia, hatumaanishi huko duniani wengine watailisha kilimo kwa ajili yetu sisi. Lakini ni kwamba na sisi mazao yetu yatafika duniani na watu watakula wakijua yametoka huku Tanzania.
Parachichi yetu ya Tanzania leo iko Ulaya. Nilikuwa Brussels kwenye supermarket nimekuta mchele wa Tanzania. Kuna mambo mengi, vitunguu vyetu leo vimefungwa vizuri, viko nje ya Tanzania. Ndugu zangu, tunalisha dunia.
Kudhihirisha umuhimu wa mpango huu katika kuwakomboa wananchi, imeelezwa hata wale waliojifungua hawakutaka kuachwa nyuma.
Katika selection hii kuna wadada wako kama 10 wamejifungua katika kipindi hichi ambacho tuko kwenye mchakato. Hatukutarajia kuwaona wanakuja, wamekuja. Jana nimekaa nao nikiwaomba warudi nyumbani wakalee watoto kwa kipindi cha mwaka mmoja, alafu ndio waje tutawapatia ardhi, wamekataa.
Huu ni mwanzo wa safari ya Tanzania kuelekea kwenye mapinduzi ya kijani ya kilimo, ambapo kufikia mwaka 2030 Tanzania imepanga sekta ya kilimo iweze kuchangia asilimia 10 ya pato la taifa na kuzalisha ajira zaidi kwa vijana. George Mbara, Azam News, Dodoma.
Tunaye Lucas Malembo, yeye ni mtaalamu wa masuala ya kilimo akiwa katika studio zetu pale Dodoma. Lucas, tunashukuru sana kushiriki pamoja nasi. Serikali imesaini mikataba hii ya skimu ya umwagiliaji kwa zaidi ya bilioni 136. Hebu tuambie tija yake hasa ni nini kwenye kilimo?
Tija yake ni kubwa, ukilinganisha sasa hivi Afrika tuna tatizo kubwa sana la mabadiliko ya tabia ya nchi. Sisi Tanzania ni sehemu ya Afrika, tunaona majirani zetu wana changamoto hiyo. Kwa hiyo kusaini mikataba hii kwa ajili ya maeneo mahususi kwenye eneo la umwagiliaji ni eneo muhimu sana kwenye sekta ya kilimo. Sisi hapa nchini Tanzania tunafanya kilimo cha umwagiliaji, lakini changamoto imekuwa haya maji tulionao tunayatengenezeaje mifumo mizuri ya wafikie wakulima. Na kilimo ukiondoa ardhi kinahitaji maji. Kama tunavyoona sasa hivi hali ya hewa inabadilika kulingana na haya mabadiliko makubwa ya tabia ya nchi. Kwa hiyo kama tutapata maji ya uhakika, tafasiri yake tutafanya kilimo chenye tija.
Malengo ya serikali ni kutoa ajira milioni 3 kupitia kilimo. Yatatimia kupitia mradi wa BBT?
Yatatimia, na bahati nzuri nimekuwa ni mmoja ya watu ambao nilishiriki kutengeneza programu hii kama kijana niliye kwenye kilimo, kutoa maoni na ushauri ni vitu gani vifanyike ili vijana waingie kwenye sekta ya kilimo. Leo tunaona vijana takriban 812 wa awamu ya kwanza wanaenda kutekeleza hili.
Litatekelezekaje? Kwa maana ya kuona hizo ajira zinaenda kutokea. Kilimo kwenye mnyororo wa thamani kinaajiri watu wengi sana. Tatizo tunaiona katika kuzalisha tu mashambani, lakini kwenye mnyororo wa thamani itaenda kutengeneza ajira kwa kiwango kikubwa sana. Na kama serikali ilivyokuja na mpango wa kukuza sekta ya kilimo kwa 10% ifikapo mwaka 2030 na Tanzania kuwa kapu la kuzalisha chakula kwa ajili ya dunia, inawezekana kabisa. Bara letu la Afrika kila mwaka linatumia zaidi ya trilioni 93 kuagiza chakula nje ya bara la Afrika, wakati ardhi inayofaa kwa kilimo na ambayo haijatumika duniani, 60% ya ardhi hiyo iko Afrika. Na 50% ya ardhi hiyo iko Tanzania, Zambia na Msumbiji.
Sasa
Kwa tunaposema Tanzania ni kapu la kulisha dunia, tunamaanisha kwamba kuna ardhi kubwa ambayo inafaa kwa kilimo na haijatumika. Uwepo wa hawa vijana baada ya kutoka kwenye mafunzo, naam, uwepo wa hawa vijana kwenda kwenye mafunzo,
Sasa Malembo, kwa kumalizia, kwa namna mikakati ilivyowekwa na kwa sababu tayari wewe ni mdau muhimu kwenye mradi huu, mnaiona picha ya matumaini kwamba kile kilicholengwa ndicho kitakachotokea?
naiona binafsi, naiona kubwa, na kwa umri wangu naamini itatimia nikiwa naona pengine kabla sijafikia umri wa uzee ama kuitwa na Mungu. Kwa hiyo nayaona matokeo kesho, kesho kutwa kwa hii mipango iliyopo, lakini pia kwa aina ya waziri tuliye naye, ni waziri ambaye anatamani kuona matokeo, lakini zaidi kwa Mheshimiwa Rais kwa sababu amekipa kipaumbele.
Nashukuru. Sasa
Naam.
asante sana, asante sana Lucas Malembo, ni mtaalamu wa masuala ya kilimo.
Azam TV, burudani kwa wote.